Naam, ni matumaini yangu mpenzi wa spoti kwamba umekuwa na siku njema. Shukrani sana kwa kutenga fursa kuwa pamoja nasi ndani ya Njuga za Uga. Karibu tukupasha yaliyojiri hii leo. Jina langu ni Nahodha Mangicho Mola. Tunaanza na masuala ya riadha. Bingwa wa marathon katika mashindano ya Olimpiki mwaka 2016 Eliud Kipchoge amesema kuwa anatumai ataweka rekodi mpya kwenye mbio za Berlin Marathon zitakazoandaliwa tarehe 23 mwezi huu wa Septemba. Akizungumza wakati alipokuwa akifanya mazoezi mjini Iten, Kipchoge aidha aliwachangamoto wanariadha wa Kenya kutia bidii kwenye mazoezi ili kupata matokeo bora kwenye mashindano ya dunia.
Treating this sport as profession. Second is that, as I say, self-discipline, and self-discipline is avoiding complaint and all sorts of those who can limit you from being self-disciplined. Purely is that I love the sport. So I have not yet reached what people have got. That's why I'm still on, and I'm still on the course. Kenya will have experienced a very big blow, especially in 5K. I don't see anybody who actually able to actually think beyond championship, think beyond running times, and that's why we did not get any medal in for the last maybe 4, 4, 5 guys. We have been out of the medal bracket.
Na tukisonga mbele, klabu ya Kariobangi Sharks italazimika kukosa huduma za wachezaji wanne wa haiba kubwa wakati itakapokabiliana na Bandari Jumamosi ijayo ugani Mbaraki mjini Mombasa. Wangoi Gachanja huyu hapa na kina cha taarifa hii.
Kariobangi Sharks wanaonolewa na kocha William Muluya wameapa kukizamisha chombo cha wenyeji wao Bandari wanaotiwa makali na mkufunzi Paul Nkata. Nahodha Eric Juma, mvamizi Bolton Omwenga na Eki Mike Misigo walikosa sehemu kubwa ya mazoezi ya Shaka juma hili. Klabu hiyo aidha itaendelea kukosa huduma za Pascal Ogweno aliyepigwa marufuku ya mechi 6 baada ya kamati huru ya nidhamu na malalamishi IDCC kumpata na hatia ya kumpokonya refa kadi aliyoonyeshwa na kisha kuichana. Kikosi hicho cha William Muluya hata hivyo kinajivunia chipukizi walio na utajiri mkubwa wa vipaji na kiu ya kupata ushindi angalau katika mechi. Njuga za Uga, jina langu ni Kipa Wangoi Gachanja.
Naam, na sasa tunafululiza moja kwa moja hadi nchini Marekani ambapo gwiji wa tenisi Roger Federer amebanduliwa kwenye hatua ya robo fainali ya dimba la US Open. Federer alionyeshwa kivumbi na nyota kutoka Argentina Martin Del Potro aliyeshinda seti 4 za 7-5, 7-6, 10-8 na 7-6. Del Potro sasa atachuana na Rafael Nadal kwenye nusu fainali.
No, it's I mean, it's hard to explain. Sometimes you do the right things and he does too, and then it matches up badly your way. I didn't think I played bad, towards the end of the breakers. I can do better maybe, sure. But I think the decisions that we both took, me serving, him returning, or whatever it may have been, it didn't go my way. But I don't think those 4 points make all of the difference. There was more to it that led to me being down 2 sets to 1 and being down 2 sets to 1 in a break. I just I missed too many balls to keep me maybe ahead in the schedule, ahead in the match, or didn't put me into so much trouble where I needed luck or I needed him to take poor decisions. But he came up with the goods when it needed to, and I helped him a little bit sometimes maybe, but he was better today.
Na tukirejea kwenye masuala ya soka, mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2018 kati ya Afrika Kusini na Senegal itarudiwa baada ya refa aliyesimamia mechi hiyo kupigwa marufuku na FIFA. Refa huyo raia wa Ghana Joseph Lamptey alipigwa marufuku kwa kusimamia mechi kwa njia isiyofaa. Aliwapa penalti Afrika Kusini ambao walishinda kwa mabao 2-1 mwezi Novemba mwaka jana kwa kunawa mpira, lakini kanda ya video baadaye ilionyesha kuwa mpira huo ulimgonga kwenye goti mlinzi wa Senegal Kalidou Koulibaly. Mechi hiyo itachezwa tena Novemba mwaka huu. Lamptey alipigwa marufuku ya maisha mwezi Machi, lakini marufuku hiyo ilibatilishwa na mahakama ya michezo. Senegal na Afrika Kusini kwa sasa wako nafasi ya 3 na 4 mtawalia katika kundi D nyuma ya Burkina Faso na Cape Verde. Na kwingineko, rais wa La Liga Javier Tebas amedai klabu za Paris Saint-Germain na Manchester City zilifanya udanganyifu wa kifedha wakati wa kipindi cha kuhama wachezaji. Akiongea katika kongamano la Soccerex mjini Manchester, Tebas amesema klabu hizo zilitumia pesa ambazo hazikuwa zimetokana na shughuli za soka na kwamba hatua zinafaa kuchukuliwa kuzuia hilo. Vincent Baraka huyu hapa na maelezo kwa ukamilifu.
Shirikisho linalosimamia soka Ulaya UEFA linachunguza PSG kubaini iwapo walivunja sheria za uchezaji haki kifedha. Hata hivyo, hawajaanzisha uchunguzi dhidi ya Man City licha ya wito wa La Liga kwamba wafanye hivyo. City wanamilikiwa na Abu Dhabi United Group tangu mwaka 2008, nao PSG wamemilikiwa na serikali ya Qatar kupitia mfuko wake wa uwekezaji katika soka tangu mwaka 2011. Tebas amesema hawawezi kuthibitisha kwa uhakika kwamba Cristiano Ronaldo na Lionel Messi hawatawindwa na PSG karibuni. Vincent Baraka, Njuga za Uga.
Naam, na kufikia hapo basi mpenzi wa spoti, ndipo tunatia nanga ndani ya Njuga za Uga kwa usiku wa leo. Shukrani za dhati kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Kwa sasa na kurejesha kwa wenzangu Wilson Kamiti na Naeli Luseno. Jina langu ni Nahodha Mangicho Mola.